ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah tabaraka wa taala katika sura hii, katika aya hii anatuelekeza ubora wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema hakika ya Allah tabaraka wa taala na malaika wake kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akatuamrisha sisi tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini sallu, msalie na mutakie amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba radhiyallahu anhum walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, amarana Allahu an nusalli alayhi fakaifa nusalli alayhi? Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, qulu Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ndio kaifia ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao masahaba radhiyallahu anhum walimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam jinsi ya kumsalia yeye. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameisimulia Ubay bin Ka'b anasema, qultu ya Rasulullah inni ukthiru salata alayka fakam aj'al laka min salati? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma shi'ta. Qultu ar-rubu', qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khayrun lak. Qultu an-nisf, qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khayrun lak. Qultu fa thuluthayn, qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khayrun lak. Qultu aj'al laka min salati kullaha? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idhan tukfa hammak wa yughfar laka dhanbak. Hadithi hii Ubay bin Ka'b aliuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema ya Rasulullah, inni ukthiru salata alayk, mimi nakuswalia sana katika dua yangu. Fakam naj'al laka min salati, hivi nichukue sehemu gani katika dua yangu niwe nakuswalia wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mashi, unachotaka. Ubay bin Ka'b akasema arrubu, nijalie katika dua yangu robo ya dua yangu nikusalie wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mashi, kiasi unachotaka, fa in zidta fa huwa khairun lak, ukizidisha katika hiyo robo basi itakuwa ni kheri kwako. Akasema anis, katika dua yangu nijalie mimi nusu ya dua yangu leo nakusalia wewe. Qala ma shita fa in zidta fa huwa khairun lak, utakapotaka wewe ya Ubay, na kama utazidisha itakuwa ni kheri kwako. Akasema tena Ubay bin Ka'b, fathuluthain, nijalie theluthi mbili ya dua yangu niwe nakusalia wewe. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma shita fa in zidta fa huwa khairun lak, kiasi unachotaka wewe, lakini kama utazidisha itakuwa ni kheri kwako. Ubay bin Ka'b akasema tena, aj'al laka min salati kullaha, je, nijalie dua yangu yote leo na kusalia wewe? Akasema hapo sasa Ubay, idhan tukfa hammak, kwa kufanya hivyo katika dua yako yote umesalia mimi, itakuwa ni sababu ya wewe ya kutatuliwa matatizo yako, wa yughfaru laka dhanbuk, na itakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako.
Man salla alayhi wahida sallallahu alayhi biha ashra, yeyote atakayemsalia mimi mara moja, Allah tabaraka wa taala atamsalia mara 10. Huu ni ubora wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mwishoni, Ali ibn Abi Talib anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-bakhilu ni nani bakhili? Man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, ni yule ambaye utatajwa mbele yake lakini asimsalie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kile kitendo cha kutajwa mbele yako Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha kumsalia, hii imehesabika kama wewe ni bakhili. Lakini hasara iliyoje kwa wewe ambaye unamsia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa mbele yako na kumsalia, hasara iliyoje. Wa amma takhsis bisalati nabii sallallahu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi Rabi'i al-awwal hadha amru la asla la. Ima kufanya maalum kwa kumsalia Mtume kwamba watu wamsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka unapokuja mwezi Rabiul Awwal, mfungo mosi, hili jambo